Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya stori ambayo ni kubwa nchini Tanzania ni kuhusiana na kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo kule, lakini Chief Goodlove naye ameamua kutumia kurasa wake wa Instagram kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao watu wake wamefukiwa na kifusi na pia waliokuwa wamebaki chini ya ghorofa pale chini, yani wamebaki underground pale, nao pia amewapa pole, waendelee kuwa wavumilivu hadi pale watakapopata msaada. Nataka nikusomee kile ambacho Chief Goodlove aliandika kupitia kurasa wake wa Instagram. Alianza kuandika hivi: ningependa kutumia muda huu kuwapa pole ndugu zangu wapambanaji, wahangaikaji, fighter walioacha familia zao na kuingia Kariakoo kupambana, lakini wakapata shida ya kuangukiwa na jengo. Na wapa pole pamoja na familia zao. Hili ni janga la kitaifa kwa wale biashara zao zilizokufa, na wapa pole sana. Mungu yu pamoja nanyi. Be strong. Najua ni mgumu lakini poleni sana, hili limeniumiza sana. So hayo ni maneno ambayo Chief Goodlove aliweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram akiwapa pole wahangaikaji, wafanyabiashara, mafaita ambao wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yao yanakaa sawa, lakini hili ni janga la kitaifa kutokana na kile ambacho wameweza kukutana nacho pale Kariakoo. Wengine wamefukiwa na kifusi, wengine wamepata majeraha kadha wa kadha, lakini wanaendelea mpaka sasa vizuri. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya KOA TV. Lakini pia unaweza kaacha comment yako na pia unaweza ukalike na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.